What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear.
Ni siku iliyotengwa kwa ajili ya maombi,
What a privilege to carry.
siku ya taifa kujirudi na kutathmini uhusiano wake na Mola Muumba.
Lord, we pray that let peace reign in our land, Kenya.
Maombi ya kitaifa yamekuwa yakifanyika kwa takriban miaka 14 sasa chini ya uratibu wa mabunge ya kitaifa na ile ya seneti. Wazungumzaji wote kwenye shughuli hiyo ya maombi ya kitaifa wamesisitiza umuhimu wa nchi kuwa kitu kimoja na kuzungumza kwa sauti moja.
Let us re-examine ourselves and pray for the wisdom to be instruments of peace, unity, reconciliation, and prosperity for our nation.
I am very confident, good people, that we will have a good year. We will have peaceful, transparent, fair elections. That I am sure about because we trust in God.
Kinyume na mwaka uliopita ambapo hafla hiyo ilifanyika chini ya wingu la vitisho vya ugaidi na kashfa za ufisadi, mwaka huu shughuli hiyo ya maombi imefanyika wakati ambapo taifa limegawanyika kuhusiana na mjadala wa hatma ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Huku upande wa upinzani ukishinikiza kuondolewa makamishna wa tume hiyo kupitia mazungumzo ya kisiasa, serikali imesisitiza kuwa njia pekee ya kuwagusa makamishna hao ni kupitia katiba.
Mungu ako na kazi mingi sana ya kufanya na tunaendelea kumuomba atufanyie, lakini hii ya IEBC Mungu amemaliza, someni katiba na hakuna mambo ingine na itakuwa mambo.
Tamko hilo la Rais Kenyatta limezima kabisa kurunzi ya matumaini ya kuweko mazungumzo ya kisiasa kwa ajili ya kutatua kadhia ya IEBC. Punde baada ya kukamilika maombi hayo ya kitaifa, Rais Kenyatta alifanya mkutano na viongozi wa kidini, na ingawa hakukuwa na taarifa rasmi iliyotolewa baada ya mkutano huo, duru za karibu na kikao hicho cha faragha zimeidokezea runinga ya Citizen kwamba Rais Kenyatta amewataka viongozi wa kidini kutomshinikiza katika suala la IEBC na badala yake waruhusu katiba kuchukua mkondo wake. Swali kuu linaloulizwa na wengi ni je, mustakabali wa taifa ni upi baada ya hafla za leo na kauli zilizotolewa na viongozi? Salim Swaleh, Nipashe Wikendi.